Bunge imetushauri. Tutaanza na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Shukrani Elisha Manya. Mheshimiwa Dr. Jason Samson Rweikiza ajiandae.
Mheshimiwa Spika, mwaka jana wakati wa kipindi cha maswali na majibu ya Wizara ya Elimu lilizuka suala la msingi hapa: nini hasa chanzo cha kushuka kwa kiwango cha elimu Tanzania? Baada ya majibu ya waziri, Mheshimiwa Spika akauliza, hivi ni kweli chanzo cha kushuka kwa kiwango cha elimu ni lugha ya kufundishia au kuna jambo jingine halisemwi? Kwa bahati mbaya mpaka leo, Mheshimiwa Spika, swali hilo halikujibiwa. Naomba leo nilijibu swali hili kama ifuatavyo. Nitajibu swala hili kwa kutumia hoja mbili. Ya kwanza, Kenya na Uganda zinapakana na Tanzania, lakini mazingira na ubora wa elimu wa nchi hizi unatofautiana sana. Kenya na Uganda ni miongoni mwa nchi tano zenye wanafunzi na walimu wenye uwezo mkubwa sana wa kutumia lugha ya Kiingereza. Ya kwanza Afrika Kusini, ya pili Nigeria, ya tatu Kenya, ya nne Ghana, ya tano Uganda. Na ndiyo maana shule binafsi za Tanzania zinaajiri walimu wa Kiingereza na sayansi kutoka Kenya na Uganda. Mfano wa pili, nchi tatu zenye elimu bora sana Afrika. Seychelles inatumia lugha ya kufundishia Kifaransa, Tunisia inatumia lugha mbili, Kiarabu na Kifaransa. Ya tatu ni Mauritius inatumia lugha mbili, Kifaransa na Kiingereza, lakini bado zina ubora mkubwa sana wa elimu. Siri ya mafanikio yao ni nini? Siri ya mafanikio yao ni ubora wa walimu, matumizi sahihi ya vifaa vya kufundishia na vya kisasa, na tatu, wanafunzi wanapata nafasi ya kutumia lugha ya kufundishia darasani kwa ufanisi na nje ya darasa kwa ufanisi. Mfano wa pili ambao unashangaza sana, wanafunzi wa Tanzania wanaokwenda Uchina, Ujerumani pamoja na Urusi wanafunzwa elimu wa lugha kwa muda wa mwaka mmoja tu, na wana uwezo wa kuitumia lugha hiyo kwa ufanisi sana. Na matokeo yake lugha hiyo ambayo wamejifunza kwa mwaka mmoja wanaitumia kwa masomo ya shahada ya kwanza, masomo ya uzamili na masomo ya uzamivu, na wanafanya vizuri sana. Na mfano mzuri ni Profesa Kabudi, huyu amesomea Ujerumani na kwa lugha ya Kijerumani. Sasa kwa nini wanafunzi wa Tanzania wanaanza kujifunza Kiingereza kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu, lakini bado uwezo wao wa Kiingereza tia maji tia maji? Kwa nini? Kwa sababu kwanza, lile nililolieleza, wanafunzi wanapokwenda Urusi, Ujerumani na Uchina wanaitumia lugha ya kufundishia ndani na nje ya darasa kwa ufanisi. Walimu wanaofundisha lugha wamebobea vizuri sana, wanaijua lugha wanaitumia katika kufundishia. Lakini maabara za lugha zinatumika vizuri, filamu, video zinatumika kwa ufanisi, mambo ambayo tunayakosa sana katika elimu ya Tanzania. Mapendekezo. Mheshimiwa Spika, napendekeza mambo manne ili tutoke hapa tulipo. La kwanza, Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kianzishe mafunzo ya shahada ya diploma ya juu ya ufundishaji wa lugha ya Kiingereza, na zoezi hili liwe la kudumu. Na katika mafunzo hayo tutumie teknolojia ya kisasa ili tutumie walimu wenye ujuzi kwa ufanisi na kuwafikia Watanzania kila mahali walipo. La pili, turudishe utamaduni wa zamani, Tuanzishe mashindano ya mijadala, midahalo katika shule za msingi na sekondari ili vijana wetu wapate uwezo mkubwa sana wa kutumia lugha. La tatu, vitabu hasa vya Kiingereza na Kiswahili viandikwe na watu wanaozifahamu vizuri lugha hizo. Sisi tuliobahatika kusoma katika miaka ya 70 mwishoni tumetumia vitabu vya Kiingereza vinaitwa East African Oxford English, vimeandikwa kwa lugha fasaha, vina mifano ya kifalsafa, vitu ambavyo wanafunzi wanavihitaji sana. Sasa mimi nasema tu kama kuna uwezekano tuvitafute vitabu hivyo, vichapishwe kwa wingi, tuvipeleke mashuleni. Vitabu vya Kiswahili mimi nashangaza sana kwamba kwa bahati mbaya haipendezi kutoa mfano, Wakenya wanaandika vitabu vizuri sana vya Kiswahili kuliko Watanzania wenye lugha. Kwa nini? La nne, Wizara ya Elimu British Council na ubalozi wa Uingereza tupatiwe walimu wenye ujuzi, tuwatawanye kwenye shule zetu, tuwatawanye kwenye vyuo vinavyofundisha ualimu ili walimu wajifunze namna ya kutamka vizuri maneno ya Kiingereza. Hoja yangu na ushauri wa pili, moja ya tatizo linalotusibu hasa katika elimu yetu ya msingi, mzigo wa masomo ni mkubwa sana. Haiwezekani mtoto wa shule ya msingi anasomeshwa masomo zaidi ya 9. Matokeo yake anabeba begi lenye vitabu, madaftari, utafikiri anakwenda kwenye mafunzo ya kijeshi. Halikubaliki. Napendekeza hapa kwamba umefika wakati tupunguze idadi ya masomo. Mimi kwa maoni yangu, wanafunzi wa shule za msingi wanahitaji masomo matano, nitayataja. Kiingereza wafundishwe vizuri, Kiswahili wafundishwe vizuri, sayansi wafundishwe vizuri, mathematics au hisabati wafundishwe vizuri. Na la tano, dini na maadili. Kama ni Mkristo, dini ya Ukristo na maadili. Kama ni Uislamu, dini ya Uislamu na maadili. Wanapofika darasa la 5 na la 6, tuwaongezee somo moja, programming, ili waendane na mabadiliko ya dunia. Napendekeza masomo kama jiografia, historia, civic. Hakuna haja kufundisha kwenye shule ya msingi, yasubiri mpaka wanafunzi wafike kidato cha kwanza. Kwa nini? Mtaalamu mmoja wa saikolojia anaitwa Jean Piaget alisema mtoto anapofikia umri wa miaka 13 ambao ni muda wa kuanza darasa la form 1, ndipo ana uwezo huyo wa kumudu masomo mengi. Tusimpe masomo mengi anapokuwa shule ya msingi. Ndio sababu ya kupendekeza hivyo. Ushauri wangu wa tatu, Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya sana uteuzi wa masomo ya ubobezi au kwa Kiingereza specialization, hapa Tanzania tunachelewa sana kuanza. Uchaguzi wa masomo unaanza kidato cha 5 na kidato cha 6. Kwa bahati mbaya, muhtasari wa masomo ya kidato cha 5 na 6 ni mpana sana, una mambo mengi. Walimu wanalazimika kufundisha haraka, wala hakuna kitu chochote ya kujifunza kwa sababu wanafundisha yaanze kidato cha 4, ili walimu wapate muda wa kutosha wa kufundisha vizuri, ili wanafunzi wajifunze vizuri. Weledi wa mwanafunzi yoyote duniani haupimwi kwa kusoma mambo mengi, ndugu zangu, unapimwa kwa kujifunza mambo machache, kwa kusoma mambo machache na kujifunza mambo mengi. Kwa Kiingereza, study less, learn more. Huu ndio mshauri wangu.
Nahodha, yale masomo uliopendekeza kwa shule za msingi ama kwa wanafunzi wa shule ya msingi yafundishwe kwa lugha gani? Umesikika vizuri. Ukiacha Kiswahili ambacho umekitaja kama somo na Kiingereza kama somo, yale masomo mengine yafundishwe kwa lugha gani? Ili ushauri wako huo umekamilika.
Napendekeza kwamba kwa hali ya sasa ilivyo, darasa mtoto anapofikia darasa la 4, mimi nafikiri ndio wakati sahihi, ameshaanza kuwa na utulivu kidogo. Sasa hapo anaweza kuanza kuyasoma masomo hayo kwa lugha ya Kiingereza pole pole vizuri, na darasa la kwanza mpaka la tatu tutumie lugha ya mama ya Kiswahili.
Haya, asante sana. Waheshimiwa wabunge, mmesikia uchangiaji kwenye elimu hapa. Kiswahili fasaha, Kiingereza fasaha. Sasa sisi hapa tunaanzaga wenyewe kuchanganya mambo. Sasa hii ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.